Katika moja ya vipindi vipya kabisa vya Wasafi TV, Rayvanny pia alikuwa moja kati ya watu ambao wamealikwa kwa mara ya kwanza kabisa kama moja ya watu maalum kabisa ambao wamefungua dimba kwenye kipindi hicho cha Big Live Sunday. Of course, katika kipindi hiki Chui ama Rayvanny amefanya vitu vingi sana ambavyo vimetengeneza headline kama zote. Lakini tofauti na hiyo, pia kwenye kipindi hiki kulikuwa na moja ya session ambazo msanii alikuwa anapewa mistari ya wimbo alafu ye anapatia kama nyimbo ni ya nani na ameikubali kwa asilimia ngapi. Yes, kwenye session hiyo Rayvanny aliweza kusema alipewa kwanza nyimbo ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz, ya nyimbo ya mtu mzima Diamond Platnumz ya Ukimona. Na of course baada ya kuhojiwa kuhusiana na ngoma hiyo ali sita sita kidogo, lakini pia akaweza kuweka wazi kwamba ngoma hiyo ni nzuri, lakini pia ni inatoka kwa bosi wake, hivyo ataipa zaidi ya hizo 10 ya 10 ambazo Lil Ommy amemuuliza. Yes, akapewa ngoma ya pili, nayo haikuwa nyingine bali ngoma ya Dodo kutoka kwa mtu mzima Alikiba. Na of course baada ya kuimba mistari ile akasema ngoma hii ni kutoka kwa Alikiba, na akasema Alikiba anajua na amempa 10 ya 10 kwa sababu kwenye hicho kipindi walikuwa wanataka kutoa 10 ya 10 ama 10 ya ngapi, yani ilenji kwenye between hapo. So obviously baada ya yeye kusema hicho alichokisema kiliweza kusambaa sana kwenye peji nyingi na kuonesha kabisa kwamba Rayvanny pia anasikiliza na kuzikubali ngoma za kwake Alikiba. Yes, Kiba bwana, baada ya kuona pia hicho kilichofanyika kwake Rayvanny, yeye pia ameweza kufunguka kwenye moja ya chombo cha habari kwamba anamshukuru sana Rayvanny kwa yeye kubali ngoma ya kwake Alikiba ya Dodo, na anasema anamshukuru kwa sababu yule ni msanii lakini pia ni fani wa Alikiba kwa sababu ameweza kujua mpaka mistari ya ngoma ya Dodo kutoka kwa Alikiba, means anamfuatilia Alikiba na anakubali kile ambacho Alikiba anakifanya na vitu kama hizo. Yes, of course pia yeye Alikiba kwa upande wake ameweza kutaja listi ya wasanii ambao anawakubali ambao ni upcoming, lakini kizuri ni kwamba ameweza kutaja wasanii ambao wametoka katika record label yake, na ameanza na Tommy Flavour, lakini pia ameweza kumtaja Chidi na Keituga. Na tunafahamu kilichotokea siku chache zilizopita kati ya kwake Alikiba na Chidi, lakini pamoja na yeye kuondoka katika record label ya King Music, ameonyesha kabisa Alikiba hana kinyongo na ameendelea kumkubali kinoma sana. Yes, of course baada ya kusema list ya wasanii ambao wanawakubali zaidi, lakini pia aliweza kusema yeye pia kusikiliza ngoma za kwake Rayvanny, na akataja pia baadhi ya ngoma ambazo anakubali zaidi kutoka kwa mtu mzima Rayvanny. Na ya kwanza alisema ni Kwetu ya kwake Rayvanny, ambayo ni ngoma yake ya kwanza kabisa kumtambulisha kwenye game ya music hapa Bongo. Yes, tunafahamu watu wengi sana wamemjua Rayvanny kupitia ngoma ya Kwetu ambayo ilifanya vizuri sana na kutengeneza headline kama zote. Na ya pili ambayo naikubali zaidi kutoka kwake Rayvanny ni ngoma ya Natafuta Kiki. Anasema hizo ni baadhi ya ngoma kali sana ambazo Rayvanny amewahi kufanya na yeye akazikubali kinoma sana. Yes, kitendo hiki ni kizuri sana na kimeweza kutafasiriwa na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kinaashiria amani kati ya kwake Rayvanny na Alikiba. Yes, wamesema vitu vingi sana watu kwenye mitandao ya kijamii. Of course tunafahamu pia siku za hapo nyuma kulikuwa na tetesi nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye kurasa mbalimbali za social media zikisemekana kwamba Rayvanny pia anataka kujiondoa katika record label ya Wasafi ama WCB, ndio maana pia amekuwa hashiriki sana kwenye vitu vya Wasafi ama WCB. So baada ya kila alichokizungumza, watu wengi wakahisi kwamba huenda anaanza kujifree, yani kujiweka huru kutoka WCB ama Wasafi, ndio maana pia ameanza kusapoti kazi za wasanii kutoka nje ya record label ya Wasafi, na hasa hasa ambao wanakuaga wanajulikana ni mahasimu wa bosi wake ambaye ni mtu mzima Diamond Platnumz. Of course tunalifahamu bifu zito ambalo limekuwepo kwa muda sasa kati ya Alikiba na mtu mzima Diamond Platnumz. Tunalifahamu ambavyo limekuwa haliishi halipoi na daily likiwa linazua story mpya kwa social media. So tumekuwa tukimuona mtu mzima Diamond Platnumz mara kadhaa amekuwa akijitahidi sana kutafuta amani kati yake yeye na Alikiba. Hata hivyo pia tumekuwa tukimuona mara kadhaa kwenye interviews mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya, amekuwa akiweka wazi kwamba Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao anawakubali zaidi. Sometime pia amekuwa akiimba ngoma za Alikiba na kuacha watu kwenye social media wakimzungumzia sana kwamba eti anatafuta kiki na issue kama hizo. Lakini all in all, Diamond Platnumz pamoja na maneno yote ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye social media yamekuwa hayamfanyi akate tamaa ya kuendelea kumkubali Alikiba, na amekuwa akifanya hivyo daily na kuwafanya watu wazidi kumzungumzia kwa uzuri na kwa ubaya, lakini mwisho wa siku yeye tayari anakuwa ameshatoa ya moyoni na comment anawaachia wadau. So Alikiba pia baada ya kusema husikiliza ngoma za kwake Rayvanny na kuzikubali, watu kwenye social media wameanza kusema kwamba huenda Alikiba akaanza pia kufungua moyo na kuenda pia bifu ambalo lipo kwa muda mrefu kati yake na mtu mzima Diamond Platnumz likafika mwisho finally, kwa sababu hizi ni dalili nzuri, na unaambiwa dalili ya mvua ni mawingu, inaonyesha kabisa mambo yatakwenda kukaa sawa kati ya watu wa WCB na Alikiba ambao kwa muda walikuwa hawapatani kabisa. Na of course kuna mida ambayo mashabiki hutamani sana Alikiba pia amkubali mtu mzima Diamond Platnumz na kuziondoa tofauti zake, lakini pia wafanye kazi kwa pamoja, kwa sababu wengi huwa wanaamini kabisa kwamba Alikiba na mtu mzima Diamond Platnumz wakikutana na kufanya kazi ya pamoja, basi kazi hiyo itakuwa moja kati ya kazi bora kabisa kutoka hapa Bongo. Na of course imekuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana, watu wameshaomba sana hii kitu iweze kutokea, lakini unfortunately kitu hii haijawahi kutokea na imeendelea kuwafanya watu wawe kwenye ile waiting session ya kutokuamini kwamba Alikiba na Diamond Platnumz kwamba wataishi kwenye bifu hili zito milele yote. Vitu vingi sana vimeendelea kusemwa na watu kwenye social media kuhusiana na hiki ambacho Alikiba amekifanya recently, lakini pia alichokifanya mtu mzima Rayvanny. Yes, tofauti na yeye Alikiba kumzungumzia Rayvanny, pia ameweza kufunguka kuhusiana na spidi ambayo ameanza kuja nayo sasa hivi, ambayo imewafanya mashabiki waanze kuamini katika management yake mpya ya S Mgimba ama S Loveiwani kama anavyopenda kujiita katika ukurasa wake wa Instagram. Of course tunafahamu wakati Alikiba anafanya kazi na Seven Mosha alikuwa akiachia kazi baada ya muda mrefu sana, yani alikuwa akifanya ngoma moja kwa mwaka maybe ama mbili, lakini kwa mwaka huu wa 2020 toka ametangaza rasmi kuanza kufanya kazi na S Mgimba, amekuwa akiachia jiwe juu ya jiwe, ngoma juu ya ngoma, na kuwafanya watu waamini kabisa kwamba S Mgimba ni moja kati ya watu ambao wamekuja kumbadili Alikiba na kumfanya awe wa kitaifa, kimataifa, na of course wameanza kuamini katika Kiba kufanya kazi tena bila ya kuwasubirisha sana mashabiki zake. Tunafahamu toka ameanza kufanya kazi na S Mgimba ni kama around miezi 7 ama 6 hivi ama 8, lakini mpaka hivi sasa amekwisha kuachia kazi kadha wa kadha. Tunafahamu alianza na Mshumaa wakati ameanza kazi rasmi na S Mgimba, akatoa kazi nyingi nyingi tu na wasanii wa King Music Record, akaachia Dodo, pia ameachia So Hot So ya siku chache zilizopita, na ambayo mpaka hivi sasa pia inafanya vizuri sana na kuendelea kumfanya Alikiba azidi kuwa moja kati ya wasanii ambao wanatizamwa, sikiliza na kupendwa zaidi na watu katika mtandao wa YouTube na vitu kama so. Yes, ni kitu kizuri ambacho Alikiba anakifanya kwa hivi sasa, lakini pia kinawafurahisha sana mashabiki. Na Alikiba ameweza pia kufunguka kuhusiana na hiki kwa kuweka wazi kwamba 2020 ni mwaka wa mabadiliko kwake, na anasema ni corona tu ndo ilisababisha baadhi ya vitu kudelay, lakini alikuwa ameshapanga kabisa mwaka huu wa 2020 uwe mwaka wa kitofauti kabisa yake yeye na mashabiki zake. Na anasema kwa muda wamekuwa wakitamani sana Alikiba Active kwenye kufanya kazi na ameamua kuwapa kile wanachokitaka. Zo anasema yeye pia kwa upande wake anaona anaumia hivi, lakini kwa mapenzi na mahaba ya dhati ambayo yupo nayo kwa mashabiki zake anajisikia kuwafanyia kile ambacho wanakitaka. Mambo ni mengi, muda mchache. Amezungumza vingi sana Alikiba, hivyo ni vichache tu kati ya vingi ambavyo ameweza kufunguka kuhusu yeye. Nikusihi mtizamaji, endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa updates mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Nilikuwa na mimi Ledzay la mwanzo mwisho, tukutane wakati ujao. Kwa heri.